Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mimi kwa jina ni Kasim Mwenye Hamisi wa Kigwe. Tuko kwenye msiba hapa kumzika shekhe wetu, shekhe mkubwa sana, Ustadhi Alhadi Omar. Mimi binafsi na wenzangu wa Madrasatil Anwar Msasani, kama alivyoelekezea Shekhe Walidi pale msikitini, tumempata Ustadhi Alhadi Msasani kwetu mwaka 1980 mwanzoni. Tumedumu naye pale kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Ametusomesha mambo mengi sana, na ikatoka siku ya Jumatano kwenda kusomesha Bagamoyo, na siku ya Jumamosi na Jumapili kwenda kusomesha Bagamoyo. Kwa hakika tumenufaika naye sana bwana mkubwa huyu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tumepata mambo mengi kwake sana, Qur'ani na masomo mengine mashaallah. Na kwa hakika alikuwa karibu sana pia na wazee wetu, na hasa binafsi mimi mzee wangu Mwenye Hamisi Kigwe alifika mahala akaenda kwa Ustadh Alhadi akamwambia, nimekuja kukuambia rasmi leo mwanangu Kasim nimemzaa, lakini nakukabidhi wewe kama ni mtoto wako. Na jambo jingine jema ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Jumanne alinipigia simu kabla hii asubuhi ya kuamkia Ijumaa kufariki, alinipigia simu Jumanne kumwambia, mwanangu, nakuomba uje Kivikindu pamoja na Ustadh Hassan Ali mjukuu wa Sharif Hussein ambaye ni mwalimu wake, tuje tufuturu wote. Na kwa hakika tukafanikiwa, Mwenyezi Mungu akatuwafikisha tukafika siku hiyo ya Jumatano nyumbani kwa Ustadh Alhadi muda wa alasiri, tukafanya dua naye pamoja mpaka tunamaliza dua ni adhana ya sala magharibi, tukafuturu, tukazungumza naye mambo mengi. Kwa hakika tukapata mambo mengi kwa siku ile pia, mpaka swala ya saa 3 tukaswalisha, akaturuhusu. Na hatimaye Ijumaa jana tukapata habari ya kwamba ustadhi ametuondokea. Kwa hakika Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri. Ni mtu mwema, ni mtu takriban umri wake wote ilikuwa ameutoa katika kuifundisha Qur'an na kufundisha masomo mengine mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbali na kuwa ni shekhe, lakini pia tayari sasa umauti umeshamkuta.
Ndio
Lipi ambalo mtaondoka nalo sasa kwenda kuanza nalo mara tu baada ya Sheikh Alhadi kufariki?
la kuondoka nalo ni kuyaendeleza yale ambayo sisi tumepokea kutoka kwake, kuendeleza yale ambayo tumeyapokea kutoka kwake. Tufanye kazi kama alivyofanya yeye kwa kadri tutakavyoweza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuendeleze kazi yake, maanake huo ndio urithi mzuri wa kurithi sisi kutoka kwake. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Hilo ndio kubwa. Shukran.